Kwamba kwa kuwa tunaandika katiba, taifa hili halijazuka tu kutoka hewani. Kuna mahali ambako tuna historia yetu, tulikotoka, tulipo na tutakokwenda. Si kwamba kwa sababu hatuna kazi za kufanya ndio maana tuko kwenye mkutano huu. Tuna matatizo.
Ni wenye viti 9 wa kamati za bunge maalum la katiba mpaka sasa wamekwisha Mtazamaji, ni wenye viti 9 wa kamati za bunge maalum la katiba mpaka sasa wamekwisha wasilisha taarifa za sura ya kwanza na ya sita. Ni kamati tatu tu ambazo zimebakia. Awali leo saa 3 kamili, Dr. Francis Michael, mwenyekiti kamati namba 3, alipewa nafasi ya kusoma taarifa ya kamati hiyo. Mara baada ya kusimama, baadhi ya wajumbe nao walisimama na kumtaka aondoke, kwani alichokuwa kikisoma ni tofauti na maoni ya wajumbe wa kamati hiyo. Na mpaka kufikia hapa hatuna budi kusitisha matangazo haya kutokana na sababu ambazo zisizo Mtazamaji, sasa tunaelekea katika studio zetu zilizopo Ilemela jijini Mwanza. Tukushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia saa 3 mpaka muda huu. Kwa heri.
Mungu katika bunge hili, Mungu ametuleta watu wa aina tofauti tofauti. Katika bunge hili tuna maprofesa, tuna madokta, tuna wanasheria, tuna waganga wa kienyeji, tuna walimu. Mungu ametawanya, tuko watu wengi. Na Mungu ametuleta mahali hapa kama Watanzania, watoto wa baba moja, ili mawazo tofauti tofauti tuunganishe pamoja kwa mustakabali wa taifa letu. Na humu ndani kuna wasomi katika bunge hili, mpaka kuna mtu asiyejua kusoma na kuandika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nayasema haya nayoyasema? Askofu mmoja anaitwa Askofu Sheen aliishi miaka 1300 kule Marekani kwa kanisa la Kikatoliki. Alisema, civilization is always in danger when those who have given the right to command have never learned how to obey. Inanitia uchungu sana, na nirudia hotuba yangu ya miaka miwili iliyopita katika bunge la bajeti. Nilisema katika bunge la Jamhuri ni mahali pekee ambapo watu wanaamua kuweka taaluma zao mfukoni, wanaruhusu akili ndogo itawale akili kubwa. Na haya tunapoendelea kufafanua yanajidhihirisha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Daktari amesimama hapa, amezungumza mambo mengi. Huyu ni daktari wa chuo kikuu cha University of Dar es Salaam ambako tunapeleka watoto wetu. Amesimama kwanza kabisa yeye ni daktari, ameshindwa kabisa kubalance wa dakika 30. Huyu ni daktari, tunapeleka watoto wetu.
Mheshimiwa Dr. Msigwa, naomba uketi kwanza nitoe mwongozo.
Ametoa mfano.
Kwanza wale wote wanaokuja hapo mezani wajue kanuni zetu zinasema ongea na mwenyekiti. Hii ni kuacha ile tabia ya kusema wewe fulani, wewe fulani. Inaleta tabu kusema wewe daktari umesoma sijui. Mwambie mwenyekiti, address the chair. Ndio kanuni zinavyosema. Na pili, sasa hivi tuko katika sura ya kwanza na ya sita, zinazungumzia zaidi muundo unaotarajiwa kupendekezwa kutokana na rasibu ilivyopendekeza. Sasa wenzetu wengine mkija hapa kwenye ufafanuzi mnaongelea mambo ya vyama, hayamo kwenye hizi sura. Mashambulizi ambayo ni ya majukwaani tu. Kuna msemaji mmoja jana, sijui ujuzi, amezungumzia kufilisika kwa Sukita, shirika la Chama cha Mapinduzi. Inahusiana nini sasa na ibara hizi?
Mambo ya nani? Kwa hiyo jamani, turudi tunaharibu mandhari ya nani ya mazungumzo yetu. Tunaomba mkae kwenye sura ya kwanza na sura ya sita. Reverend, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Hoja niliyokuwa najaribu kujenga ni mifano iliyotolewa kati ya Senegal na Gambia, ambayo mzungumzaji aliyopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, alizungumza kwamba ilikuwa ni shirikisho la muungano wakati ilikuwa ni muungano wa mkataba. Ndio maana najaribu kuchallenge udaktari wake kama alifanya research ya kutosha. Lakini vile vile alizungumzia muungano wa Egypt na Syria. Alisema lilikuwa ni shirikisho na akasema kwamba lilivunjika mwaka 1958. Na huyu ni mwalimu wa chuo kikuu anayefundisha watoto wetu. Kwa hiyo nilikuwa na challenge credibility yake. Hilo tu nilikuwa nazungumza mwenyekiti. Lakini vile vile nirudi mwenyekiti, katika kamati yetu kulitokea changamoto nyingi wakati tunajadiliana. Mojawapo ya changamoto, watu walichallenge sana utendaji wa Mheshimiwa Warioba pamoja na timu yake. Lilileta tafurani kidogo katika kikao chetu, na ukisoma katika ripoti ya tume, maelekezo yanaeleza ni vigezo gani ambavyo Mheshimiwa Rais aliwateua hawa wajumbe wa tume. Na katika hali iliyoleta mvutano mkubwa katika kamati yetu, wengi tulihoji kama taifa hili tutafika mahali tutaanza kuhoji uadilifu wa Mheshimiwa Warioba, tutahoji uadilifu wa Dr. Salim Ahmed Salim na jaji mstaafu. Maana yake taifa hili tutakuwa tuna viongozi wastaafu ambao tutawaheshimu, kwa sababu ni watu ambao ni waadilifu katika taifa letu, ni watu ambao wanapaswa waheshimiwe kama binadamu. Siwezi kusema ni Mungu ambao hawajafanya makosa, lakini lazima tuwaheshimu watu kwa sababu wametoa mchango mkubwa ukilinganisha na wengi ambao wako katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano, bunge la Katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza kwamba wakati tunaandika katiba hii kumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo zimesababisha tufikie kuandika hii katiba. Na kwa nini sisi tunataka shirikisho? Sheria ya muungano ya namba 22 ya mwaka 1964 iliyoridhia muungano huo na kuupa nguvu ya kisheria kutumika nchini, jina sahihi la muungano limetajwa kama Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar kuanzia siku ya muungano, na baada ya hapo zitaungana kuwa jamhuri moja kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutotolewa kwa wakati kwa hati ya muungano si tu kumezua utata wa uhalali wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, bali pia umezua maswali, na ndio maana leo hii wengi wanaweza kujiuliza kama hapajawa na muungano mwingine, jina hili la muungano wa Tanzania linatoka wapi? Na kwa jina la Tanzania linabuniwa baada ya muungano, ina maana kwamba katika kipindi cha muungano tangu ulipotiwa sahihi hadi kubuniwa kwa Tanzania hapakuwa na muungano. Marekebisho yapi yalifanyika kufikia Tanzania badala ya Tanganyika na Zanzibar, na ni kwa nini? Nimesema Mungu ametupa katika bunge hili watu tofauti tofauti. Akitokea profesa hapa ataongea kiprofesario, madaktari nao wataongea kidaktari. Lakini mimi nakumbuka siku moja aliwahi kuongea mwanasheria mkuu, nimesema nikope busara zake. Aliongea kwamba tunaposoma mambo tusome kwa ujumla katika context. Wanatheolojia wataungana na mimi, kuna kitu katika tafsiri kinaitwa context principle. Katiba tunavyoiandika na tunavyoisoma lazima tusome katika ujumla wake, na unapoiweka katika context, maana yake huibagui, unaiweka katika ujumla. Kwenye Biblia tunasema, kwa sababu mimi ni profesa ataongea kiprofesari, mimi niongee kama theologian. Kwenye Biblia tunasema ili uelewe mstari unapaswa uelewe kifungu, ili uelewe kifungu unapaswa uelewe kitabu, na ili uelewe kitabu unatakiwa ujue ni New Testament au Old Testament, na ili uelewe Testament lazima uelewe the whole Bible. Kwa maana nyingine, kifungu kimoja cha mstari hakiwezi kusema Biblia inasema nini, bali Biblia inatafsiri mstari moja unasema nini. Kwa hiyo nasema na lazima busara, na mwanasheria mkuu amekuwa akisema, wanasheria tutaungana mimi, lazima tuweke katika muktadha hii katiba tunayoiandika, hatuandiki kifungu kimoja kimoja. Na niwaombe wabunge wenzangu, wabunge la katiba, itakuwa ni fedheha kama kila mtu katika kundi lake alilotoka atakuwa nasubiri tu mkulima vizie tu kaeneo ka kulima ndio achangie, kwa sababu katiba tunaenda kwa ujumla ni kitu kimoja. Kwa hiyo busara nazozizungumza, nilitegemea tunapoandika katiba hii lazima tufanye research ya kutosha. Ukiwa na poor observation unakuwa na poor interpretation, na ukiwa na poor interpretation utakuwa na poor application itakayokulidi kwenye poor implementation. Kwa bahati mbaya hatufanyi research, tunabishana, tunaingia kwenye ushabiki wakati tunalitengeneza taifa. Nimezungumza mwanzoni, tuna matatizo haya, tunataka tumove kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Matatizo makubwa ambayo tunayo ni kwa sababu we are comfortable na kiatu tulichovaa, kwa sababu kimechimba kidole. Tunatakiwa tumove tuende zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, zimwi likujualo halikuli likakwisha. Ukweli ni kwamba kutokuwepo kwa taarifa sahihi juu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ni wazi kuwa historia ya muungano haijawekwa wazi. Si kwamba hakuna taarifa, bali kwa kuwa hakuna mambo, kuna mambo yanafichwa. Leo hii Watanzania wamekuwa wakipewa tafsiri za kisiasa nyepesi zisizo na mshiko. Leo hii imekuwa dhambi kuu kuhoji juu ya muungano wala kutoa maoni juu ya muundo wa aina ya muungano uliokusudiwa. Watanzania wameishia kufichwa muungano huo kama fumbo la imani, huku kero za muungano zikichipuka kama uyoga kwenye shamba lenye rutuba lililotelekezwa. Mheshimiwa Spika, sura ya kwanza ya rasimu inahusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sehemu ya kwanza, na sura hiyo inazungumzia jina, mipaka, alama, lugha na tunu za taifa ambazo tumezifafanua. Ibara ya kwanza, maelekezo yake pembeni, inatambulisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inatamka kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni shirikisho lenye mamlaka kamili ambayo inatokana na muungano wa nchi mbili za Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ambazo kabla ya hati za muungano mwaka 1909 zilikuwa nchi kwa upande mwingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya kulinda muda, nataka nizungumzie kwamba kambi watu tulio wachache tumeweka hoja na tumeziweka mezani, ambao kimsingi ni wachache humu ndani, lakini tunawakilisha mamilioni huko nje. Tumeleta mezani kwamba changamoto hizi hapa na migogoro kwenye muungano huu, haya tunayokwenda kuyazungumza yanakwendaje kutatua. Labda nifafanue kidogo migogoro ambayo imekumba muungano huu mpaka sasa. Toka tu muungano ulipoanza mwaka 1964 kulitokea mgogoro ambapo Tanganyika ilikuwa na ubalozi Ujerumani Magharibi, Zanzibar ikawa na ubalozi Ujerumani Mashariki, kukawa na mgogoro. Ilikuwa inaleta shida kuanzia mwanzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha kati ya mwaka 1964 na 67 ulizuka mgogoro mkubwa unaohusiana na uwakilishi wa Zanzibar katika iliyokuwa bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki na uanzishaji wa Benki Kuu ya Tanzania, kuunganishwa na vyama vya ASP na TANU na kuundwa kwa CCM mwaka 1977. Na katika mjadala wa marekebisho ya katiba na baadaye kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa Zanzibar mwaka 1983 na 84. Baadaye mwaka 1988 ulitokea mgogoro mkubwa uliopelekea kung'olewa madarakani kwa waziri kiongozi wa serikali ya mapinduzi Maalim Seif na kufukuzwa CCM wakati wa harakati za kudai kura ya maoni kuhusiana na muungano mwaka 1989 na 1990. Wakati wa mjadala wa kuanzisha mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1991, wakati sababu za Zanzibar kujiunga na Umoja wa Nchi za Kiislamu, Organization of Islamic Countries OIC mwaka 1993, wakati mjadala wa G55 na madai ya kuanzishwa kwa serikali ya Tanganyika ndani ya muungano mwaka 1994 na uchaguzi mkuu mwaka 1995 huko Zanzibar. Hii ni migogoro tu mpaka leo tunaendelea nayo. Milenia mpya iliyoanza ilianza na migogoro kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu mwaka 2000 ilipelekea mauaji ya Januari 2001 huko Zanzibar. Mgogoro huu ulifuatiwa na mgogoro juu ya suala la ugunduzi wa mafuta visiwani Zanzibar, harakati za kuanzishwa kwa shirikisho la Afrika Mashariki na hivi karibuni kupitishwa kwa marekebisho Ya 10 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 mwaka 2010. Mheshimiwa Vincent jana amesema hapa watu wanapenda sana kumnukuu Mwalimu Nyerere, lakini wanaruka vifungu vingine. Mwalimu Nyerere alipoona katiba inavunjwa alikemea. Watawala wa leo ambao wanaogopa kwamba tutavunja muungano baada ya Zanzibar kuandika katiba yake, ambao leo mnamuunya maneno na kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani alisimama alinyosha kidole hapa kuikemea Zanzibar? Hypocrisy, unafiki, woga. Nani alisimama kukemea? Zaidi ya migogoro hii, serikali ya Jamhuri ya Muungano na ile ya Mapinduzi Zanzibar zimeunda tume na kamati nyingi ili kupata dawa ya kero za muungano. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar peke yake imeunda tume na kamati 13 katika kipindi kifupi cha miaka 12 kuanzia mwaka 1992 hadi 2004, wakati serikali ya Jamhuri ya Muungano imeunda tume na kamati 8 kushughulikia matatizo hayo. Licha ya jitihada zote hizo, kero za muungano hazijapatiwa ufumbuzi wa kudumu, na ndio maana tunasisitiza serikali ya shirikisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuokoa muda, nataka nizungumzie jina la Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna sababu nyingi ya kuacha kutumika kwa Jamhuri ya Tanzania. Sababu hiyo ni utata wa kisheria na kikatiba ambao umeugubika jina la Tanzania tangu lilipoanza kutumiwa nusu karne iliyopita.
Jamani, hebu tumwache tuwe na uvumilivu kidogo.
Jambo
Hebu endelea Reverend.
naam, niendelee. Ili kufahamu vyema jambo hili ni vizuri kuanzia hati ya kuzaliwa ya muungano, yani hati ya makubaliano ya muungano kwa maudhui yake. Hati hiyo inaonyesha wazi kwamba jina la jamhuri mpya inayoundwa kwa mujibu wake ni Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Jina hili lilithibitishwa na sheria ya kuthibitisha mapatano ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Tanganyika siku tatu tu baada ya hati ya muungano kusainiwa. Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar zitakuwa kuanzia siku ya muungano na milele baada ya hapo zimeungana kuwa jamhuri moja yenye mamlaka kamili inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sheria hiyo ilitungwa na bunge, sio na bunge la kawaida, na kwa sababu hiyo ina haiba ya kikatiba. Ndio maana tangu mwaka 1995 kwenye katiba ya muda na hadi sasa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano, sheria hii ni nyongeza kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano na haiwezi kubadilishwa bila kuungwa mkono na theluthi mbili ya wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano waliokaa kama wajumbe wa bunge maalum. Hata hivyo, mnamo tarehe 3 Desemba mwaka 1964 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar likiwa limekaa kama bunge la kawaida lilitunga sheria ya kutunga jina la Jamhuri ya Muungano, yani mwaka 1964, yani the United Republic Declaration Name Act 1964. Sheria hiyo ilibadilisha masharti ya kifungu cha 4 cha sheria ya kuthibitisha mapatano ya muungano, ambapo kilitangaza jina la Jamhuri ya Muungano kuwa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha pili cha sheria hiyo mpya kilitamka kwamba bila kujali masharti ya kifungu cha 4 cha sheria za muungano wa Tanganyika na Zanzibar, inatangazwa kwamba kuanzia sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar itajulikana kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sheria zilizopo za Tanganyika na Zanzibar zitatafsiriwa hivyo hivyo. Mabadiliko ya jina la Jamhuri ya Muungano ni mfumo mwingine wa utamaduni wa ukiukaji wa sheria, culture of illegality, ambapo umegubika muungano huu tangu siku ya kwanza ya kuzaliwa kwake. Kwa mujibu wa aya ya 4 ya hati ya makubaliano ya muungano, Bunge la Jamhuri ya Muungano halikuwa na mamlaka ya kubadilisha jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na hii mheshimiwa, toka muungano huu wenzetu wa Zanzibari hawajapoteza identity yao, utaifa wao, wameendelea kuitwa Wazanzibari. Watanganyika tumepoteza identity yetu, hatuna identity. Na ndio maana tunathibitisha na tunakazania kwamba identity yetu tulikotoka Tanganyika lazima ionekane kwenye katiba, kwa sababu sisi ni Watanganyika. Kwa kuwa sheria ya kuthibitisha mapatano ya muungano ilitungwa na bunge maalum na kwa hiyo ina haiba ya katiba, Sheria ya kutangaza jina la Jamhuri ya Muungano ambayo ni sheria ya kawaida ni batili kwa vile kwa kiasi inavyokinzana na sheria ya kuthibitisha mapatano ya Muungano. Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilianza kutumiwa hata kabla ya sheria ya kutangaza jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo yalifanywa kijanja kijanja. Kifungu cha pili na kifungu kidogo cha pili cha sheria kinasema kwamba kutajwa kwa Jamhuri ya Muungano kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi chote kati ya tarehe 20 na 28 Oktoba 64 na kuanza kutumika kwa sheria hii kutachukuliwa kuwa ni kutajwa kihalali na mwafaka, na uhalali wa tendo lolote hautatajwa kwa sababu tu ya matumizi ya jina hilo, badala yake lile la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, amekuja hapa profesa anasema katika mojawapo ya argument zao kwamba tukibadilisha jina kutoka Tanzania kwenda Tanganyika tutashindwa, tutakuwa na matatizo kwenye mahusiano ya kimataifa. Nimestuka kweli kweli. Zimbabwe ilikuwa inaitwa Southern Rhodesia, leo inaitwa Zimbabwe. Zambia ilikuwa inaitwa Northern Rhodesia, leo inaitwa Zambia. Kongo ilikuwa inaitwa Zaire. Sasa daktari tunayempelekea watoto wetu anakuja hapa anatoa lame argument kama hii. Hawa ndio madaktari tulionao. Anasema mikataba itabadilishwa. Na nitamke wazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kamati yetu tulikuwa na maprofesa wanne, madaktari kama mwenyekiti wetu. Kuleta hata hotuba yetu hii ambayo tumeiandika, it took us 5 hours. Wanataka watuandikie katiba wakati sheria iko wazi. Hao ndio madaktari na maprofesa tulionao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 2 Novemba mwaka 1964, yani mwezi mmoja kabla ya sheria ya kutangaza jina la Jamhuri ya Muungano kutungwa, ubalozi wa kudumu wa Jamhuri ya Tanganyika katika Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, ulimtuma katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa waraka wa kidiplomasia note ukimjulisha kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kuanzia sasa itajulikana kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, waraka huu haukuwa na jina, cheo wala sahihi ya ofisa wa ubalozi wa kudumu aliyetuma, lakini uligongwa muhuri wenye nembo ya taifa iliyoandikwa Jamhuri ya Tanganyika. Kifungu cha 12 cha sheria ya nembo ya taifa, yani National Emblem Act sura ya 10 ya sheria ya Tanzania, kinaeleza kwamba popote nembo ya taifa inapotumiwa katika waraka huu, kitu chochote matumizi hayo yatahalalishwa na kuthibitishwa na sahihi ya mtunzaji wa nembo hiyo. Kwa vile note verb iliyomjulisha katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa juu ya mabadiliko ya jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliweka nembo ya taifa ya Tanganyika bila kusainiwa na mtunzaji wa nembo hiyo, ni wazi kwamba noti hiyo haikuwa na uhalali wowote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya mazingira ya kisiasa ya utawala wa kiimla wa chama kimoja kwa miaka mingi, ilikuwa ni vigumu kuhoji uhalali wa matumizi ya jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, wapo watu wachache ambao wamehoji uhalali wa jina hili. Hivyo kwa mfano, marehemu George Liundi aliyekuwa msajili wa vyama vya siasa wa kwanza, mara baada ya kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini, aliwahi kusema yafuatayo katika kongamano la vyama vya siasa lililofanyika katika hoteli ya Golden Tulip Dar es Salaam kati ya tarehe 12 na 14 Desemba 2002, na haya maneno ninamnukuu. Kwa maneno mengine anasema, nukuu isiyo sahihi na somo ya Kiswahili kuokoa muda. Kabla ya kutungwa kwa katiba ya mpito ya mwaka 1965, tatizo lingine la kikatiba linaelekea lilitengenezwa na mabadiliko ya jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwenda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia tarehe 11 Desemba 1964, mabadiliko haya ya jina yanahitaji kuchunguzwa kwa sababu kwa juu juu tu hatua hii inaonekana ilihoji hadhi ya kikatiba kwa maana ya uhuru wa kitaifa na maeneo ambayo yalijumuisha jamhuri za Tanganyika na Zanzibar. Mwisho wa kumnukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kwa misingi hii ya kisheria jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni batili kisheria licha ya ukweli kwamba limetumika kwa nusu karne. Kwa maoni yetu ni kwamba tunaamini kama inavyopendekeza tume kwamba msingi mkuu wa jamhuri ni hati ya makubaliano ya Muungano. Umefika wakati wa kuyaheshimu makubaliano ya Muungano kwa kurudisha matumizi ya jina lililotumiwa katika makubaliano hayo, yaani Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza pale mwanzoni kwamba Wote kwa pamoja, watoto wa baba moja, bila kujali itikadi zetu na misimamo yetu, tunatengeneza katiba, tunataka tulihamishe taifa kwenda hatua ya pili. Lakini kwa bahati mbaya katika bunge letu tumegawanyika, na kwa kuwa tumegawanyika, nimalizie kwa kumnukuu mtaalamu mmoja wa mambo ya uongozi anaitwa John Maxwell. Anasema katika kila taifa lazima mambo matatu yatokee. Sisi ni matokeo ya kizazi kilichopita, lakini we are not prisoners of the previous generation. Sisi tunapaswa tuyachukue yale mazuri ambayo kizazi kilichopita kikatuwekea, alafu tuyaangalie, tuyakague, tutengeneze kwa ajili yetu, na baadaye tuandae kizazi kinachokuja. Katika historia ya kanisa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Tertullian. Huyu Tertullian ni moja kati ya church fathers. Yeye ndiye alianzisha terminology ya Trinity, lakini kuna mambo mengine aliyafanya watu wengine hakuyapenda. Walivyokuwa wanamcriticize, alisimama Martin Luther ambaye ndio mwanzilishi wa kanisa la Lutheran. Alisema pamoja na kwamba inawezekana Tertullian kwa mtazamo wenu amefanya mambo ambayo sio sahihi, lakini alisema we are just dwarf standing on the shoulders of the giants, that's why we can see further. Akasema sisi ni mbilikimo ambao tumesimama kwenye mabega ya watu mashuhuri, ndio maana tunaweza tukaona mbele. Pamoja na kwamba tunakosoana, tunaumizana, tunaongea lugha sio nzuri, lakini tunayaona ya makosa ni kwa sababu akina Warioba wamefanya kazi. Tunayaona ya makosa ni kwa sababu akina Mwalimu walifanya kazi. Tukumbuke wengine tumepata nafasi tu ya miezi mitatu, lakini kuna wengine wameitumikia taifa hili hata kama wamekosea, wamefanya kazi nzuri. Na kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, kuna watu wengine wako hapa wanaolaumu mchezo ni kati ya Ukawa na CCM. Tunasahau wajibu wetu kwamba sisi ni taifa moja. Na wengine wako neutral, wanasema wako neutral. Nitoe nukuu moja ambayo Desmond Tutu, askofu wa Kianglican, aliwahi kusema wakati wa ubaguzi wa rangi kule Afrika Kusini. Alisema, if you are neutral in the situation of injustice, you have chosen the side of the oppressor. Yaani kama wewe ukiwa katikati mahali ambapo haki haitendeki, maana yake wewe umechagua na upande wa wale wanaokandamiza. Desmond Tutu anaendelea anasema, if an elephant has its foot on the tail of the mouse and you say that you are neutral, the mouse will not appreciate your neutrality. Kama tembo akikanyaga mkia wa panya, alafu wewe ukasema mimi niko katikati nataka niamue kesi, panya hata kufurahia kwa sababu utakuwa umtendee haki. Mwisho nimalizie kwa kusema, people who demand neutrality in any situation are you are not neutral but in favor of the status quo. Mtu yoyote ambaye hawezi kusema ukweli na anasema kila wakati yuko katikati, analinda tu heshima yake. Ndugu zangu, hatupo kwenye wakati wa kulinda heshima. Tuko kwenye biashara ya kulihamisha taifa kwenda hatua nyingine. We have been in this place for too long. Tuko kwenye mkutano huu kuliletea taifa hili matumaini. Tupo kwenye taifa hili kutibu vidonda ambavyo viko katika taifa hili. Kwa hiyo tunapoandika katiba hili, we are not in the business of status quo. We are in the business of building our nation. Na mwisho wa siku, kama Martin Luther King alivyosema, we can die together as fools or we can work together as intelligent people together. Mungu awabariki sana.
Asante. Sasa namwita mwakilishi wa wale wenye maoni ya wachache kwenye kamati namba 4 ili aweze. Namuona ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Unazo dakika 30.
Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa nilionayo kutoa ufafanuzi wa maoni ya wajumbe walio wachache wa kamati namba 4 kuhusu sura ya kwanza na sura ya sita ya rasimu ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa kusema kwamba wale waliozoea vya kunyonga, vya kuchinja hawaviwezi. Wale ambao wamezoea vya haramu, vya halali hawaviwezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulileta mapendekezo ya kanuni yaliyopendekeza kwamba wajumbe maoni ya wachache yasomwe na wachache. Waliozoea vya haramu waliyakataa, wakasema wanataka wayasome wao.
Hayo maneno sio maneno yaliyo sahihi kwa mujibu wa kanuni.
Tumeona mambo ambayo yamefanyika humu ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Tundu Lissu, hebu tulia kwanza. Tulia, tafadhali uketi. Mheshimiwa, ukianza kutuhumu wenzio humu, na sisi sote tumekuja pamoja, kuwaita wengine kwamba wamezoea vya haramu, na unaamua wewe, ututendei haki hata kidogo. Kwa hiyo usioelewana nao basi wamezoea vya haramu. Sasa mjadala hauwezi kwenda hivyo. Ondoa hayo maneno waliozoea kwa haramu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nayaondoa hayo maneno. Mheshimiwa Mwenyekiti, waliozoea kuishi kwa uongo na udanganyifu hawawezi kujifunza kuishi katika kweli. Waliozoea kuishi kwa uongo na udanganyifu hawawezi kujifunza kuishi katika kweli. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nithibitishe maneno yangu haya kwa mifano minne ifuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kitabu kinachoitwa Pan-Africanism or Pragmatism, Profesa Shivji kwenye ukurasa wa 93 wa kitabu chake amesema kwamba hati ya makubaliano ya muungano haikuwahi kuthibitishwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar kwa miaka yote 50 tangu muungano uzaliwe mwaka 64. Na Profesa Shivji amesema katika kitabu hiki na katika kitabu kingine alichokichapisha mara ya kwanza 1990, Tanzania the Legal Foundations of the Union, kwamba nyongeza zote za mambo ya muungano tangu mwaka 64 mpaka leo ni haramu, ni batili. Lakini leo Profesa Shivji ndio mpiga debe mkubwa wa CCM na wa muungano huu. Mfano wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, uko katika kitabu kinaitwa Tanzania's Eighth Constitutional Amendment and Its Implications on Constitutionalism, Democracy and the Union Question. Kitabu hiki kiliandikwa na Dr. Harrison Mwakyembe, mjumbe wa bunge lako maalum, mwaka 1995 kama sehemu ya shahada yake ya uzamivu ya chuo kikuu cha Hamburg, Ujerumani. Na kwenye kitabu chake Dr. Mwakyembe amesema yafuatayo kuhusiana na hoja ya Wolfgang Duarado kuhusu muungano. Amesema msimamo wa Wolfgang Duarado kwamba kiuhalisia hati ya makubaliano ya muungano ilitengeneza muundo wa serikali tatu, lakini utekelezaji wake umekuwa tofauti. Ukurasa 184. Kwenye ukurasa 195 Kwenye ukurasa 195 Dr. Mwakyembe anasema mfumo wa shirikisho la serikali tatu kama ilivyopendekezwa na Tume ya Nyalali na kuungwa mkono na vyama na makundi ya upinzani unaonekana kuwa ndiyo njia pekee katika hali ya sasa ya Tanzania, kwa sababu mfumo huo unaweza kutoa kile ambacho kimekosekana katika utaratibu wa sasa, yaani mgawanyo wa wazi wa mamlaka kati ya nchi washirika na kati ya muungano na washirika wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Mwakyembe ni mjumbe wa kamati namba 4, kamati yangu, na yeye na wajumbe walio wengi katika kamati hiyo wamekataa shirikisho na wamekataa muundo wa serikali tatu. Walio ambao wamezoea kuishi kwa uongo hawawezi wakajifunza kusema ukweli. Mfano wa tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano wa tatu unahusu walioandika kitabu hiki kinaitwa Maoni kuhusu Rasimu ya Katiba, kimeandaliwa na wahadhiri wa sheria wa vyuo vikuu 15 vya Tanzania. Wahadhiri hao wanasema katika ukurasa wa pili wa kitabu chao, wanasema kwamba sisi wahadhiri tuliojumuika kujadili rasimu ya pili ya katiba tutajikita katika dhana ya demokrasia katika kujadili rasimu hii inayobeba muundo wa muungano wa serikali tatu wanaoutaka wananchi. Tunaunga mkono muungano wenye muundo wa shirikisho lenye serikali tatu ambazo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika. Baadhi ya wahadhiri hawa walioandika maneno haya wako humu ndani, na hawa walioko humu ndani wamepiga kura kukataa muundo wa shirikisho na muundo wa serikali tatu. Mfano wa nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano wa nne unamhusu baba wa taifa. Mwaka 1968 akizungumza na gazeti la Observer la London, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mwalimu Nyerere alizungumza habari ya muungano kwa maneno haya yafuatayo. 20 Aprili 1968, iwapo umma wa Zanzibar bila ya ushawishi kutoka nje na kwa sababu zao wenyewe wataona kuwa muungano una hasara kwa uhai wao, sitowapiga mabomu kuwalazimisha. Muungano utakuwa hauna tena sababu ya kuendelea iwapo washiriki wake wataamua kuukana. Mwaka 1968. Mwaka 1984 Wazanzibari walipohoji muungano, Alhaji Aboud Jumbe akafukuzwa kazi, amewekwa kizuizini Mji Mwema mpaka leo. Wolfgang Dourado akawekwa kizuizini. Bashir kwa Uswanzi akapakiwa ndege ya kwanza ya Dar es Salaam akapelekwa Ghana. Na Mwalimu Nyerere baadaye akasema kwamba kwenye uongozi wetu na hatima ya Tanzania, akasema huko nyuma baadhi ya viongozi wa Zanzibar wapinzani wa muungano wamewahi kudai tufanye referendum kwa Zanzibar kuhusu muungano, tukakataa kwa sababu safi kabisa. Hawakukataa, waliwafukuza kazi wakawaweka kizuizini. Waliozoea kuishi kwa uongo hawawezi kusema kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wengi wamekuja hapa wanasema tutavunja hati ya makubaliano ya muungano, tutavunja hati ya makubaliano ya muungano. Swali la kwanza na la msingi kabisa linalohitaji kuulizwa, je, hati hii ipo? Swali la pili linalohitaji kuulizwa la msingi kabisa, je, hati hii ni halali? Swali la tatu la msingi kabisa, kama hati hii ipo na ni halali, je, muungano huu ni halali? Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 64, siku moja baada ya muungano, mwanasheria mkuu wa Umoja wa Mataifa Constantine Stavropoulos aliandika barua kwa ubalozi wa Tanganyika Umoja wa Mataifa akiwaambia, tumesikia kwamba mmeungana na Zanzibar, Tuleteeni hati ya makubaliano hayo ili iweze kupata usajili wa Umoja wa Mataifa, itambulike kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Siku moja baada ya muungano, tarehe 6 Mei ya mwaka huo huo, siku 10 baadaye, Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanganyika ikapeleka tamko rasmi kwamba kweli tumeungana, na wakasema hati ya muungano tumeiambatanisha na notification hii. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 14 mwezi wa 5, wiki moja baadaye, Constantine Stavropoulos, mwanasheria mkuu wa Umoja wa Mataifa, akaandika telex kwa serikali ya Tanzania akisema tutumieni nakala mbili za hati ya makubaliano ya muungano ili tuisajili kwa mujibu wa ibara ya 102 ya United Nations Charter. Maana yake ni kwamba Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania iliposema kwamba tumewaleteni, hawakupeleka. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ushahidi kwamba Umoja wa Mataifa haujawahi kupelekewa hati ya muungano umepatikana mwaka 2009 na umepatikana tarehe 25 Machi wakati afisa wa habari za kisheria wa kitengo cha mikataba ya kimataifa wa Umoja wa Mataifa, wa ofisi inayoshughulikia masuala ya kisheria ya Umoja wa Mataifa, Bwana Andrei Kolomoets, alipomwandikia mtafiti mmoja aliyeandika kitabu hiki kwamba alimwandikia akamwambia maneno yafuatayo: hakuna ushahidi wowote kwamba hati ya makubaliano ya muungano ilisajiliwa kwenye sekretariat ya Umoja wa Mataifa. Kama ingesajiliwa kungelikuwa na hati ya usajili iliyoambatanishwa. Nimeangalia, hakuna kitu kama hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, hati ya makubaliano ya muungano haipo Umoja wa Mataifa na haipo Tanzania. Na ushahidi kwamba haipo Tanzania ni huu ufuatao. Mwaka 2005 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilishtakiwa Mahakama Kuu ya Zanzibar, na mwanasheria mkuu wa Zanzibar akaambiwa leta hati ya makubaliano ya muungano yenye saini ya Nyerere na Karume. Maneno.
Namwita sasa Dr. Ndugu Tundu Lissu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, na naomba nianze kwa kusema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kwa ushahidi wote ambao upo, hakuna hati ya makubaliano ya muungano mahali popote. Hati hiyo haipo Umoja wa Mataifa kama ambavyo tumeambiwa mara nyingi, kwa sababu haijawahi kupelekwa Umoja wa Mataifa. Hati hiyo haipo Zanzibar kwa sababu kwa ushahidi wa mwanasheria mkuu wa Zanzibar Idi Pandu Hassan, Zanzibar haijawahi kuwa na hati ya makubaliano ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, hati hiyo haipo Tanzania bara kwa sababu tumeiomba mpaka leo haijaletwa. Kwa tunapozungumzia uvunjaji wa hati ya makubaliano, hicho kitu hakipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine linalohusu hiyo hati ni nani walioshuhudia wakati inasainiwa. Kwa mujibu wa Alhaji Aboud Jumbe ukurasa wa 18 na 19 na Profesa Issa Shivji kwenye Pan-Africanism or Pragmatism ukurasa wa 82, walioshuhudia wakati hati ya makubaliano inasainiwa na Mwalimu Nyerere na Sheikh Karume walikuwa kwa upande wa bara Boke Munanka, Job Lusinde na Oscar Kambona. Kwa upande wa Zanzibar walikuwepo Abdalla Kasim Hanga, Abdulaziz Twala na Ali Mwinyigogo. Katika wote hao, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mzee Job Lusinde peke yake ndio yuko hai. Abdalla Kasim Hanga, Abdulaziz Twala, Ali Mwinyigogo waliuawa miaka michache baada ya muungano. Mwalimu na Sheikh Karume wametangulia mbele ya haki. Oscar Kambona na Boke Munanka wametangulia mbele ya haki. Kwa mtu pekee.
Taarifa, naona kuna taarifa, tuanze.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Tundu Lissu alipotosha Bunge. Mheshimiwa Mwinyigogo hakuuawa na amefariki miaka ya 2000. Kwa hivyo si kweli taarifa yake. Ali Mwinyigogo hakuuawa, amefariki. Aweke sawa taarifa yake.
Naam, taarifa nyingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maelezo mazuri, taarifa nzuri alitoa Mheshimiwa Machano, aliyeuawa ni Mheshimiwa Abeid Amani Karume, na waliomuua wapinga mapinduzi na wapinga muungano huu.
Endelea Mheshimiwa Tundu Lissu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee. Dunia nzima inafahamu Abdalla Kassim Hanga, makamu wa rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, aliuawa. Abdulaziz Twala aliuawa. Sasa na ushahidi wote uko hapa, na nani waliowaua na wamezikwa wapi, ushahidi uko hapa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna kitu kinaitwa hati ya makubaliano ya muungano ambayo tunaweza tukasema hapa kwamba inakiukwa na mapendekezo ya serikali tatu ya Tume ya Warioba. Mheshimiwa Mwenyekiti, Alhaji Aboud Jumbe amesema katika kitabu chake kwamba kwa miaka yote imekuwa dhambi kuzungumzia hati ya makubaliano ya muungano. Imekuwa hati kuzungumzia hati ya kuzaliwa ya muungano. Nadiriki kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa dhambi kuzungumzia hati ya makubaliano ya muungano kwa sababu haipo. Kwa sababu kilichokubaliwa na Nyerere na Karume hakiwezi kuthibitishwa na mtu yeyote kwa sababu hakipo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la pili. Swali la kwanza kwamba kuna hati au hakuna, nimelijibu kwamba hati hiyo haipo. Sasa swali la pili ni je, hata kama ilikuwepo, je, hati hii ni halali? Naomba nijibu swali hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ile ambayo iko katika sheria ya mapatano ya muungano iliyopitishwa na Bunge la Tanganyika inaelezea katika aya ya 8 kwamba ili muungano uwe halali lazima upate ridhaa ya mabunge mawili, Bunge la Tanganyika na Bunge la Zanzibar la wakati huo, yaani Baraza la Mapinduzi kwa pamoja na Baraza la Mawaziri la Zanzibar la wakati huo. Ndio ibara ya 8 inavyosema. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, inajulikana na ni kweli kwamba Bunge la Tanganyika lilipitisha sheria ya kuthibitisha mapatano ya muungano. Kwa upande wa Zanzibar kuna waraka unaoitwa The Acts of Union of Tanganyika and Zanzibar, yaani sheria za muungano wa Tanganyika na Zanzibar zilizochapishwa katika gazeti la serikali la Jamhuri ya Muungano la tarehe 1 Mei 1964. Waraka huo unadai kwamba sheria ya kuthibitisha makubaliano ya muungano kati ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ilipitishwa na Baraza la Mapinduzi Zanzibar kwa kushirikiana na Baraza la Mawaziri siku ya tarehe 25 Aprili 1964. Waraka huo ulisainiwa na kaimu mwanasheria mkuu wa Tanganyika PR Nines Fifut. Kuhusu waraka huu, Profesa Issa Shivji amesema katika kitabu chake Pan-Africanism or Pragmatism, Lessons of Tanganyika Zanzibar Union kwamba kile kinachoitwa sheria ya kuthibitisha makubaliano ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar iliandaliwa na kuandikwa na maafisa wa Tanganyika wakiwa Tanganyika. Hii ni kwa sababu ya ukweli wa kisiasa uliokuwepo wakati huo, ambapo Baraza la Mapinduzi kwa ujumla wake halikuukubali muungano. Hakuna shaka kwamba muungano ulilazimishwa. Hivyo maafisa wa kisheria wa kigeni wa serikali ya Tanganyika waliokuwa pia marafiki wa Nyerere walitumia mbinu ya kisheria ya kuchapisha sheria ya kuthibitisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar inayodaiwa kutungwa na Baraza la Mapinduzi Zanzibar walioitengeneza wao katika gazeti rasmi la serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya saini ya kaimu mwanasheria mkuu wa Tanganyika Nines Fifut. Aliyekuwa katibu wa Baraza la Mapinduzi Na katibu wa Baraza la Mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar kati ya tarehe 18 Januari hadi Juni 1964, Salim Said Rashid ametamka yafuatayo katika hati ya kiapo iliyowasilishwa mahakamani katika Mahakama Kuu ya Zanzibar tarehe 22 Aprili 2006. Anasema hivi katibu mkuu wa Baraza la Mapinduzi: moja, kwamba yeye hakuwahi kupokea maagizo kutoka kwa Rais wa Zanzibar kwa ajili ya kuitisha kikao cha kujadili na kupitisha mkataba wa kuunganisha Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika. Mbili, kwamba swala la kuunganisha Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika halikuwahi kujadiliwa na kikao chochote cha Baraza la Mapinduzi na Baraza la Mawaziri la Serikali ya Zanzibar au kujadiliwa na taasisi yoyote ya serikali ya Zanzibar. Tatu, kwamba anakumbuka kupokea maagizo kutoka kwa Rais wa Zanzibar kuwa anataka kuufanya muungano wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika, na baadaye alinionyesha mapendekezo ya rasimu ya muungano kati ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika. Nne, kwamba rasimu hiyo ililetwa na mawaziri kutoka serikali ya Jamhuri ya Tanganyika na kukabidhiwa rais ikiwa tayari imeshaandikwa kuunganishwa jamhuri hizi mbili. Tano, baada ya kuonyeshwa mapendekezo hayo ya muungano, anasema Salim Said Rashid, niliagizwa na Rais wa Zanzibar nisimuonyeshe mtu yeyote na wala asipewe mwanasheria wa serikali ya Mapinduzi. Sita, kwamba sikupata maagizo yoyote kutoka kwa rais ili kuwajulisha viongozi wa Baraza la Mapinduzi juu ya kuitisha kikao au kuja kushuhudia makubaliano ya kuunganisha nchi ya Zanzibar yakitiwa sahihi. Saba, kwa sababu hiyo hakuna shughuli yoyote au kikao chochote kilichofanyika kwa ajili ya kutia saini mkataba wa muungano kwa mujibu wa dikrii namba 5 ya mwaka 64 ya serikali ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Nane, Bwana Salim Said Rashid anaelezea utaratibu uliotakiwa kufuata, anasema yafuatayo. Kwa mujibu wa Presidential Decree ya 1964, kila jambo lilitakiwa kujadiliwa na kikao cha Baraza la Mapinduzi na kuarifiwa mwanasheria mkuu atayarishe Presidential Decree kwa mujibu wa utaratibu.
Mheshimiwa Tundu Lissu, tafadhali, kuna nini taarifa? Mheshimiwa Dr. Kigwangalla,
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa. Naomba, hili ni jambo nyeti sana la kitaifa. Hatuwezi kuvumilia upotoshaji. Naomba nimpe taarifa msemaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa wananchi wanatusikiliza, naomba nimnukuu Profesa Issa Shivji katika kitabu chake hicho hicho ili kutumia kumpa taarifa.
tumsikilize. Lazima tutoe nafasi sawa. Hapana. Waheshimiwa, hebu kaeni, kaeni, kaeni.
Mwenyekiti alipewa muda wa kutosha huyo, kwa nini hakusema?
Jamani, ana haki anayezungumza sasa kwa mujibu wa kanuni kutoa taarifa. Utoaji wa taarifa tumsikilize, tunapoteza muda bure ili tumalize ile. Dr. Kigwangalla, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa yangu ni fupi sana tu kwamba kwa mujibu wa Profesa Shivji ni kwamba siku ya tarehe 25 hadi tarehe 12 Mei, tarehe 25 Aprili mpaka tarehe 12 Mei mwaka 1964 katika ukumbi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kulikuwa kuna sherehe za kubadilishana hati za makubaliano ya muungano. Anasema Profesa Shivji kwamba akiwemo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia Mzee Abeid Amani Karume, lakini zaidi ya hapo walikuwepo mawaziri watano ambao walikuwa wakiitwa kama Revolutionary Council members, kwa maana ya wajumbe wa Baraza la Mapinduzi ambao nitawataja. Kwa mujibu wa Profesa Shivji ni kwamba siku hiyo walibadilishana instruments of ratification na waliokuwepo walikuwepo Hanga, alikuwepo Babu, alikuwepo Moyo, Wakili na Karume mwenyewe. Hawa ndio watu watano ambao waliunda Baraza la Mapinduzi la kwanza kule. Sasa na hii Mheshimiwa Mwenyekiti, na taarifa hii kwamba walibadilishana kwenye bunge hapa, kwenye bunge instruments of ratification, wakiwepo wajumbe watano wa Baraza la Mapinduzi.
Inafuta uongo unaoelezwa na msemaji anayesema hapa kwamba hakukuwa na ratification. Sasa na taarifa hizi kwa faida ya wajumbe walioko hapa, kwa faida ya wajumbe na kwa faida ya wananchi, zimo kwenye Hansard, zimo kwenye Hansard, na wale wajumbe wa Baraza la Mapinduzi walithibitisha.
Imetosha, imetosha, imetosha. Umetoa taarifa basi inatosha.
Anachangia hoja. Mwenyekiti anachangia hoja huyo.
Mheshimiwa Tundu Lissu, baada ya taarifa endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nusu karne ya uongo iishe. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa namnukuu katibu wa Baraza la Mapinduzi Salim Said Rashid. Anasema kwamba kwa mujibu wa Presidential Decree ya 1964 kila jambo lilitakiwa kujadiliwa na kikao cha Baraza la Mapinduzi na kuarifiwa mwanasheria mkuu atayarishe Presidential Decree kwa mujibu wa utaratibu, na baadaye sisi tusaini, nikiwa mimi katibu wa Baraza la Mapinduzi na Baraza la Mawaziri, na asaini Rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, na baadaye kutolewa katika Official Gazette. Huu ndio ulikuwa utaratibu. Na kwa sababu utaratibu huu haukufuatwa, Salim Said Rashid anasema kitendo cha kuunganisha Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika hakikupata baraka za Baraza la Mapinduzi na kuthibitishwa na kikao halali cha Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushahidi wa mwisho unatoka kwa Aboud Jumbe. Kwenye kitabu chake anasema ilikuwa ni asubuhi ya tarehe 24 mwaka Aprili 1964 pale Julius Kambarage Nyerere alipowasili Zanzibar. Rais huyo wa Jamhuri ya Tanganyika alikuja na nakala ya mapendekezo ya mkataba uliotayarishwa Tanganyika na ulioandikwa kwa lugha ya Kiingereza.
Naomba utulivu tafadhali, tusikilize.
Waraka huo uliwakilisha jumla ya makubaliano ambayo yalifikiwa siku hiyo hiyo baina ya Rais wa Jamhuri ya Tanganyika Nyerere na Rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar Karume. Makubaliano haya kwanza yalitiwa saini katika Ikulu ya Zanzibar na hao baadaye ndiyo ikawa mkataba wa muungano. Sasa Jumbe anasema, mimi nilikuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi kwa wakati mmoja au mwingine, kwa cheo kimoja au chengine, kutokea kuanzishwa kwa baraza hilo hapo Januari 64 mpaka 1984, na nimeshindwa katika kumbukumbu zangu kupata ushahidi wa kufanyika kikao cha Baraza la Mapinduzi kama ni Zanzibar au Dar es Salaam ili kuthibitisha mkataba wa muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, hati za makubaliano ya muungano hazikuthibitishwa na Zanzibar, na muungano, hati kama zipo kweli, hati hizo si halali kwa sababu hazikuwahi kupata ridhaa ya wananchi wa Zanzibar. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo siku za kwanza za muungano ni kipindi muhimu sana, waheshimiwa wajumbe, mkakielewa, kwa sababu mambo makubwa yalitokea katika hiyo miezi miwili ya kwanza. Naomba nizungumze kile ambacho wamekiita watu wengi Tanganyika kuvaa joho la Tanzania, Tanganyika kujigeuza kuwa Jamhuri ya Muungano. Na naomba ninukuu yaliyoandikwa katika kitabu cha Mzee Pius Msekwa. Siku hiyo ya Muungano tarehe 26 Aprili 64, Mwalimu Nyerere alitunga amri, decree. Na mnafahamu decree huwa zinatungwa na walioingia madarakani kijeshi au na wafalme, lakini Mwalimu alitunga decree. Alitunga decree mbili siku hiyo hiyo ya Muungano. Decree ya kwanza inaitwa Amri ya Masharti ya Mpito ya mwaka 64. Kwa amri hiyo waheshimiwa wajumbe na Mheshimiwa Mwenyekiti, amri hiyo iliwabadilisha watumishi wote wa serikali ya Tanganyika na kuwafanya kuwa watumishi wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wote, kuanzia mfagizi wa mahakama ya mwanzo mpaka rais mwenyewe, wakawa watumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano kwenye mambo ya Muungano na kwenye mambo ya Tanganyika. Pili, amri hiyo iligeuza Mahakama Kuu ya Tanganyika kuwa Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano. Tatu, sheria hiyo iligeuza nembo ya taifa ya Jamhuri ya Tanganyika, hiyo bibi na bwana, iligeuzwa na kuwa nembo ya taifa ya Jamhuri ya Muungano. Hiyo ni nembo ya Tanganyika. Siku hiyo hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwalimu Nyerere Mheshimiwa, nimevurugwa vurugwa sana hapa.
Mheshimiwa, una dakika 3 zilizobaki.
Siku hiyo hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwalimu Nyerere alitunga amri nyingine inaitwa Amri ya Katiba ya Muda, na amri hiyo ilisema kwamba katiba ya Tanganyika ndio itakuwa katiba ya Jamhuri ya Muungano.
Tumehesabu zote hizo.
Maana yake ni kwamba Mwalimu Nyerere na serikali ya Tanganyika ilijiingiza kwenye masuala ya Zanzibar kwa kuifanya katiba ya Tanganyika kuwa katiba ya Zanzibar vile vile. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 15 Juni 1964 Mwalimu Nyerere alitunga amri ya tatu inaitwa Amri ya Masharti ya Mpito namba 2 ya mwaka 64. Kwa amri hiyo ilielekezwa kwamba mahali popote ambapo sheria zimetaja neno Tanganyika ziseme Jamhuri ya Muungano. Mahali popote ambapo kuna kitu kinamilikiwa na serikali ya Tanganyika iseme kinamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mzee Msekwa anasema yafuatayo kuhusu hizi amri tatu. Anasema kwamba uhai wa Tanganyika ulitolewa kwa njia hiyo ya amri. Athari za jumla za amri hizi ni kwamba eneo la kisiasa ambalo ndio ilikuwa Tanganyika lilitolewa uhai wake moja kwa moja kwa amri. Hii ndiyo sababu hata jina la eneo la kijiografia lililojulikana zamani kama Tanganyika ilibidi libadilishwe na kuwa Tanzania bara. Kwa Tanzania, Tanganyika haikuuawa na makubaliano ya muungano. Tanganyika iliuawa kwa amri za Mwalimu Nyerere. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye maoni ya wachache tumeeleza kwa kirefu kwamba Mwalimu Nyerere hakuwa na mamlaka yoyote ya kikatiba na kisheria ya kutunga hizo amri na za kuua Tanganyika. Hakuwa nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala hapa watu wanasema sisi ni nchi moja. Sisi ni nchi moja. Sisi hatujawahi kuwa nchi moja.
Malizia dakika moja.
Sisi hatujawahi kuwa nchi moja. Habari ya Tanzania kuwa nchi moja iliingizwa kwenye katiba.